Harusi, kuna mazishi, utamwona msikitini. Lakini kwamba huyu ni mbunge tena Allahu Akbar, Allahu Akbar msikitini, hakuna. Hata mpaka makansela pia basi amswali, eh? Na ya tatu ni wale ambao kwamba wenye ujuzi, wale wasomi wetu, maprofessors wetu, wale ambao kwamba ni madaktari wetu, wale ambao kwamba ni mainjinia, yani wale ambao kwamba wenye madaraka wale wakubwa wakubwa, pia huoni msikitini. Kwani tuna maprofesa wangapi? Mbona tuone msikitini? Kwani tunao madaktari wakubwa wangapi? Maprofessional, mbona tuone msikitini? Ukimwona daktari moja mbili basi, lakini wengine kana kwamba madamu mimi ni daktari sifai kwenda msikitini, nitaswali nyumbani. Huu ni katika msiba mkubwa. Kwa hivyo, na hao watu watatu wasipokutana mahala pamoja huwa kuna pengo, kwa sababu msomi ana fikra, ana ilmu, ana haja ya kutoa fikra zake kwa umma wa Kiislamu, na yule kiongozi ana haja kuchukua ule ujumbe uliotolewa na kuangalia mashakili ya wale Waislamu, ashirikiane nao kutatua namna gani. Na wale matajiri wakishajua shida mahali fulani, basi wanafanya nini? Wanayatatua yale matatizo. Kwa hivyo watu watatu wasipoketi pamoja huwa pana hasara. Ndo umma wa Kiislamu kwa wakuta leo wako nyuma nyuma, kwa sababu hao watu watatu hawapambani. Tajiri abakia na utajiri wake, msomi anabakia na elimu yake, na kiongozi anabakia na uongozi wake, hawaji pamoja. Kwa hivyo siku zote tunakuwa katika shida, tunakuwa katika matatizo. Lao watu watatu watakuja pamoja, basi lazima tutapiga hatua. Na sasa tunaenda katika kuchagua viongozi. Tujue kwamba yule kiongozi atakayemchagua hivi sasa hivi atakinda doa to doa, baada ya nyumba ataingia nyumba nyingine, atakuja kwangu, atakuja kwako, atakuja msikitini, atakuja. Lakini ukishamchagua amepita, hamumuoni tena msikitini, haji tena nyumbani kwako, ukimhitaji haji. Ndio sasa watu wawe na hikma, wawe na akili, waangalie ni yupi kiongozi ambaye kwamba atakuwa na sisi. Kwa nini? Kwa sababu ni mpito, shapachaguliwa, anshapita, kwisha, hamtomuona tena. Mauti yana maajabu yake, yana mifano yake mingi. Kuna kijana kama huyu alikuwa mtiifu kwa babake, na kijana akiwa mtiifu kwa babake, 100% kijana yule atafanikiwa katika maisha yake ya dunia. Mwenyezi Mungu mtilia baraka katika maisha yake. Mwenyezi Mungu mtilia baraka akapata tulul umri, umri mrefu. Mara nyingi ukimwona yule mtu anaishi sana, basi yule alikuwa na radhi ya babake na mamake, yule anaishi sana. Lakini sisi wengine ni kukatikiwa haraka, mtu miaka 30 huyu ashakwenda, mtu 40 ashakwenda. Mbona hivi? Kweli Mungu amekadiria, lakini wajaalna likulli shay'in sabab. Mtu mara nyingi anaikosa radhi ya babake, basi awapizwa pizwa na mamake, hawezi kuishi sana. Mungu ana haja naye hapa duniani. Kuna kijana alikuwa mtiifu kwa babake na babake alikuwa mkali na stahiki wazazi wawe wakali, baba awe mkali, mama awe mkali, ndipo ule mtoto atanyoka. Lakini baba atakuwa hana shughuli, mama hana shughuli, basi mara nyingi yule mtoto hanyoki. Kwa hivyo atakikana baba awe mkali, na baba ni baba. Mzee wangu Mwalimu Sabur asema yeye ameshaoa na watoto wake ni wakubwa, lakini mamake huchukua kikoto akamchapa. Sema wewe nimekuzaa kisha nikuogopa? Ah, ngoja nikuchape sasa hivi. Pengine amemwona mtoto wake afanya fujo, akimchapa nyanya anakuwa mkali. Kwani nikunipigia mjukuu wangu? Madamu amemchapa na mimi nitakuchapa. Na uchukua fimbo akamchapa. Sema siwezi kuogopa mimi.
Fakhri, utaona ni aibu. Si aibu, mamako yule. Hakuna mtu kama mama duniani, hakuna kama baba. Huwezi kupata badali ya mama wala baba, wengine wote waweza kupata badali. Mke waweza kupata mwingine, ndugu waweza kupata mwingine, lakini mama ni yule mmoja, baba ni yule mmoja, hakuna mwingine. Mtoto alikuwa akimsikiza sana babake. Akitaka kutoka nyumbani kwenda kufanya kazi, mtoto kama yule utakuta anaomba ruhusa kwa babake, mtu mzima, mtu mkubwa, lakini anakwenda baba anaomba ruhusa kwenda kazini. Wewe ukiwa nyumbani siku ambayo hakuna madrasa wala hakuna skuli, huonekani nyumbani, papo ushapotea, utafikiri taa ya stima imezima. Huwezi kumwambia mama, mimi naondoka naenda uwanjani kwenda kucheza, hakuna, hutaki kusema. Lakini huyo mtoto ni mtu mzima, ana miaka 30, lakini akitaka na mahala, mama mimi nitakwenda kazini, baba mimi nitakwenda kazini. Na baba akimuona amefanya jambo lolote, basi tayari hutolea ukali. Kama leo yule kijana amkuja nyumbani, pengine amepata glasi iko hapa. Kwa nini glasi hujaiondoa iko hapa? Baba sijaiona. Kwa nini hujaiona? Baba ni mkali sana. Pengine wamekula, mbona hujanipa maji ya kuosha mkono? Baba mkali. Yaani baba ataka mambo yafanyike vile anavyotaka. Mtoto yule ni mwema, mtoto mwema, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Tumesikia mtoto mwema. Watoto wabaya kama hivi wengine, sasa kuwataja nyinyi nyote, kuna wengine wamo hapo. Kiambiwa na mama yake fanya, mama sitaki. Nenda ukanunue, sitaki. Njoo chukue shilingi 20 inshallah. Lakini nenda dukani, mimi siendi. Saa zote tu anituma mimi tu, kwani hakuna watoto wengine nyumbani hapa? Basi huyu mtoto alikuwa yuwasikia. Siku hiyo akamwambia babake, mimi nimepata kazi na kesho nitakwenda kazini. Baba akanyamaza kimya, hakumjibu, asema inshallah asubuhi njoo hapa. Akaja, wakanwa chai, baba ambia haya, chukua hizi shilingi 20, nenda kazini, nenda kule. Na siku ilikuwa ni siku ya interview. Kwa hivyo kijana kama yule akaona ajabu, siku zote mimi nikitoka nyumbani baba hanipi pesa, lakini leo mbona baba ananipa shilingi 20? Ambia baba, mimi pesa nazo hizi zangu, chukua ndo nauli, wewe ukafanya interview kule. Akachukua, wakaenda kazini. Sasa walipofika watu ni wengi, interview watu waitwa mmoja baada ya mwingine, lakini huyu mtoto amefundishwa, ameelimishwa kwamba usione kosa mbele yako na ukaliacha lile kosa. Akifika katika kawanda lile ambapo kwamba kuna interview mahali kama pale, mtoto kama yule akaona taa za waka mchana. Mbona saizi saa 4 na taa za waka? Akaangalia angalia, akatafuta, akapata pale mahala pa switch ya taa akaizima. Akaangalia maji ya mwaika, maji ya mwaika, mbona tangi limejaa na maji ya mwaika? Hawa watu wameghafilika. Akatafuta tafuta mahala penye tangi, akaenda kazima. Pale kwenye mlango ambao kwamba watu wapita, kuna misumari miwili, baba moja imetoka, ule mlango umelala ubavu hivi. Kwa hivyo mtu anayekwenda mpaka ainue ndo aingie. Yeye akaenda akatafuta jiwe, akaenda akazuia ule mlango, akagonga zile bawaba. Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu malezi ya babake. Baba alikuwa akimwambia fanya hivi, mbona kutengeneza mlango, mbona umekiacha kikombe hapa, mbona acha maji ya mwaika, mbona taa. Tofauti na nyinyi wanangu mlioko mbele yangu hapa, wewe ukiinuka asubuhi hata taa ya waka huwezi kuizima, huwezi kuizima. Na ukiambiwa zima huko tayari ukasirika. Kikombe unachokunywa nacho chai huwezi kukiosha.
Kikombe wewe ndio kuna nacho chai, huko tayari kuosha, sababu ya malezi ambayo kwamba wazazi wamefeli kuwalea wale watoto wao. Moja juzi nkuja mzazi aniambia, mimi nyumbani kwangu watoto wote same, mtoto wa kiume afagia na mtoto wa kike afagia, mtoto wa kiume aosha vyombo na mtoto wa kike aosha vyombo, mtoto wa kiume apiga deki na mtoto wa kike apiga deki. Nikamwambia naam, hao watoto wako watafanikiwa. Yatakana mtu alelewe ni simba, asilelewe ni ninio, ni paka. Unajua mnyama mvivu duniani paka. Paka akiwa nyumbani masaa yote muda afanye mkulala tu basi. Tena hapa kulala pazuri, enda kulala kwenye kitanda, alala kwenye kochi, alala kwenye godoro. Paka alali chini mpaka awe hana budi. Lakini kule nyumbani atalala kwenye zulia, kwenye simiti paka alale. Atakuwa anatandika godoro lako vizuri, atakuja kulala kwenye kochi, kisha masaa yote kulala tuangoja kula. Na ukimzoezesha hivyo hata panya akija pale wakimbia, hata hawezi kumshika panya. Sasa ndo malezi ambayo kwamba mwalelewa nyinyi watoto wetu wa sasa, mlelewa kama hivyo, kupenda raha tu, lakini jambo lolote mtu hawezi. Mtu akitoka hapa madrasa, ile begi alitupa, hajui begi lako umeliweka hapa, hajui kanzu yako umeziweka hapa, hajui. Akitoka yeye kofia juu ya kochi, begi chini ya uvungu, shati tupa mlango wa chooni, yani malezi. Sasa yule mtoto alipolelewa ngangari, akifika akiona kitu cha makosa tayari yofanya kazi kama ile. Sasa alipokwenda kwenye interview, ikifika wakati wake, wako mabosi wameketi pale, wenye kuuliza maswala ni watu watatu. Wa kwanza akamuuliza, mbona kuja kutafuta kazi? Na mtafuta kazi pate kusaidia wazazi wangu, wamekuwa wazee, hawezi tena kufanya kazi. Si uko na kazi, sema ile kazi ulionayo lakini mudu kimaisha kuweza kusimamia watoto wazee wangu. Akajibu maswala. Wa pili akamuuliza, watatu akiamba sasa muulize, sema nishapata majibu. Mimi nishapata majibu, ashanijibia maswala yangu yote, na mimi nishamchagua aweze kuingia katika kazi. Akamwambia mimi ndo naanza kuingia. Asema ulipokuja uliona maji ya mwaika ukaenda ukayafunga, mimi niliyatika. Ulipokuja taa zilikuwa zawaka, tumeziacha makusudi, ukaenda ukazima taa kati ya tiki. Ulipokuja huu mlango ulikuwa umeharibika, tukutengeneza makusudi, ukaja ukaangalia mlango wasumbua, ukatengeneza. Kwa hivyo wewe ukiingia hapa kazini utakuwa wafanya kazi kwa kuipenda ile kampuni yako. Kwa hivyo utaipeleka kazi yetu, kampuni yetu wapi? Mbele. Akaandikwa kazi kwa sababu ya ile bidii yake. Haya, lini utaanza kazi? Ngasema kwa kuwa mzee wangu ni mgonjwa, mgonjwa ni mtu mzima, naomba munipe kiasi cha wiki moja nikampangilie mipango yake, nani atamsimamia muda ambao kwamba siko makazi yenu, ikiwa mpaka saa 10, kuanzia asubuhi mpaka saa 10, nipangie mipango. Fikra yake kujua nani babake, vipi nitamhudumia babangu hata kama niko kazini. Alipopewa ruhusa ambaye inshallah baada ya wiki moja hata wiki mbili, wewe njoo tayari, wewe tushakuandika kazi na mshahara wake fulani. Akaondoka na furaha. Akija nyumbani aona watu wamejaa, aona watu wamejaa. Akifika ameambiwa babako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasikitika sana, akalia sana, akasema mimi madhumuni ya kwenda kutafuta kazi, mimi ni yangu ilikuwa mshahara wangu wote ule wa kwanza nikiupata nimpatie babangu, nimepasi mtihani kwa malezi yake. Mimi nilikuwa namuona baba ni msumbufu, kumbe ule usumbufu wa baba umenipa kazi. Nimekuwa mimi ndio mtu wa kwanza namba 1 kuchaguliwa katika kazi kwa sababu ya kuonekana naweza kurekebisha matatizo ambayo yaweza kurekebishika. Na ameenda kutafuta kazi kwa ajili ya baba, lakini mauti hayakumwacha nani? Hayakumwacha baba, yakamchukua baba. Lakini baba amekufa, yuko radhi na yeye, akaendelea na kazi, akawa ni mkubwa wa kampuni kwa sababu ya radhi ya baba. Sasa lazima uhakikishe kwamba saa zote Uko chini ya babako, chini ya mamako, uwe na tabia nzuri, uwe na heshima nzuri, ili wakati baba akija akiondoka yuko radhi na wewe, wakati mama akija kufa yuko radhi na wewe, wakati wewe ukifa baba asema mimi niko radhi na mwanangu, mama asema mimi niko radhi na mwanangu, alikuwa hatusumbui hapa nyumbani. Kwa hivyo mauti yapo na mauti ni haki. Ulama watueleza mauti yanavyotokea katika mujtama, wasema mara nyingine waweza kumwona mtu kama yule ni mkali, watu wanamuogopa, mtu kama yule mfidhuli, mtu kama yule watukana watu, aringa kwa sababu ana nguvu, kwa sababu ana pesa, kwa sababu ajuana na viongozi katika serikali. Mtu kama yule, hata mtu ambaye kwamba hajamkosea, uenda kwake, bana nisamehe bana, ndio sawa, niombe msamaha, lakini kwa muda kidogo hali yake ni hiyo na hiyo na hiyo, mara malakul mauti amempitia mtu kama yule. Ukisikia fulani ametuacha, fulani amefariki, tayari mtizamo ule alikuwa watu wakimfikiria na kumwangalia ishabadilika. Watu walikuwa wakimwangalia ni mtu mkali, mtu mjeuri, mtu mfedhuli, lakini akiwa ameshakufa tayari watu wanamwangalia kwa huzuni, ah, atamfariki kweli? Kwani kuna kufariki urongo? Wakati kama ule watu wanajiuliza, aina lisanuka alfasih ma askatak, maneno yako ambayo kwamba ulikuwa ukiyatoa kwa ukali, nani nini, mbona umekuwa kimya sana sasa? Silikuwa mmewatukana watu, wadharau watu, shafahamu. Ma askatak, mbona zungumzi tena? Mauti yashamfikia. Aina sautuka shajii ma akhrasak, sauti yako ilikuwa kali, ukizungumza hapa barabara nzima utapata habari. Mbona ukuwa bubu? Mbona uzungumzi tena? Mauti yashamfikia. Aina rihuka al-atira ma antanak, ulikuwa wewe saa zote kabla hujafika barabara yote yanuka perfume uliojipaka, barabara yote yanuka perfume. Sasa watu washika pua, ile perfume imekwenda wapi? Ile harufu nzuri imekwenda wapi? Ushakufa. Ulikuwa zunguka huku na huku, aina harakatu, mbona utembei tena? Umelala tu mahali pamoja. Ma askanak, mbona umetulia? Aina maluka alkathir, mali yako, gari lako, simu zako ziko wapi? Ulikuwa pita hapa na gari vishindo, gari liko wapi? Waambiwa huyu ashakufa, gari halimfai tena. Huyu ashakufa, hii ni nyumba haimfai tena. Huyu ashakufa, hiki kitanda hakimfai tena. Nendeni msikitini mkaangalie kile kitanda cha usiku ule songosongwa na mikeka ile, leteni kanzu zako, suti zako, tai zako, viatu vyako, vote vimekuwa havikufai. Watatiwa katika sanda tatu zimeshonwa kwa urefu, watiwa ndani yake, wazungushwa, sokotwa vile. Lao kama ile maiti anavyofungwa, wewe mwenyewe utashangaa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Asema ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim